Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari yetu inaanza kwa kuiangalia zaburi yetu ya wimbo wa katikati. Hapa tunamkuta mzaburi akifurahia uumbaji na kuusifu. Anatangaza kwamba viumbe vyote vimeumbwa na Bwana na vyote ni lazima vimwangalie Bwana ili vipate kulishwa na yeye. Mungu asipofungua mikono yake, hakika hivi viumbe haviwezi kupona. Mwanadamu ameumbwa ili amwangalie Bwana. Bwana ndiye anayempatia uhai. Ndugu zangu, ndio ujumbe tunaoukuta tena katika somo la kwanza ambapo tunasikia habari juu ya uumbaji wa mwanadamu. Yeye anapoumbwa anapatiwa maagizo maalum kwamba ale matunda ya miti yote, lakini mti maalum alioambiwa na Mungu asile matunda yake, basi alikuwa amekatazwa na asile matunda katika mti huu. Hili lilikuwa agizo la utii, kwamba mwanadamu alipaswa kumwangalia Mungu apate kumlisha. Hivyo alipaswa kula kile alichoagizwa na Mwenyezi Mungu. Sisi ndugu zangu, tutambue kwamba tunalishwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo ni lazima tumtazame yeye kila siku ili apate kutulisha. Wengi wetu hatujui kumtazama Bwana, na ndio maana pengine tunaishi katika njaa. Mwanadamu analishwa na Bwana, na wakati tunalishwa na Bwana lazima tufuate masharti yake. Yeye aliwaambia wazazi wetu wa mwanzo wasile matunda ya mti wa katikati. Sisi tunaugua kwa sababu pengine ya kula vitu ambavyo tumekatazwa tusile. Wengi wetu tunateseka sasa, tunakazana kutoa sumu mwilini. Wengine wamepoteza uhai kwa sababu ya kutokufuata masharti. Tuwe watu wa kufuata masharti ndugu zangu, tuwe watii, tuwe watii. Umekatazwa, umeambiwa usinywe pombe, usile si nyama nyekundu, sijui usifanye kitu gani. Kuwa mtii, tii. Una ugonjwa fulani, kula tu hivi, kuwa mtii, itakusaidia, utalinda uhai wako. Katika injili yetu, Yesu anaendelea kuwapinga Wafarisayo na waandishi juu ya sheria zao za kutawadha na sheria za kula vyakula. Anasema kwamba kile kinachomwingia mwanadamu hakiwezi kamwe kumfanya najisi, ni kile tu kimtokacho. Wafarisayo walipotoka sana kwa sababu walijali sana vitu vya nje nje, kile kilichoingia kuliko kilichotoka moyoni mwao. Labda waliona afadhali kumdhulumu jirani kuliko kula na mikono isiyotawadhwa, au walikuwa tayari kumtelekeza pengine mgonjwa kuliko kumgusa na kumsaidia, wakidhani kwamba wakimgusa watatiwa unajisi. Tabia za namna hii ndugu zangu ziliwakosesha baraka kutoka kwa Yesu, na pengine hata mbingu ziliwakosesha mbingu. Sisi tusiwe kama Wafarisayo. Wapo baadhi yetu tulio tayari kutoa michango mikubwa mbele ya watu, pengine tusifike, tuonekane kwamba tumetoa sana, lakini pengine wako maskini walioko nyumbani, wagonjwa, na hatuachi hata hela ya chakula nyumbani. Nataka tu tusifiwe mbele za watu. Tuwe watu wa kiroho ndugu zangu, wenye kuongozwa na huruma. Tuache kutenda matendo ya nje ili tuwafurahishe wengine. Sisi tupanie kumfurahisha Bwana. Fanya mambo yote ukiwa unamfurahisha Bwana. Jitoe na tambua kwamba unachokitenda wewe ndicho kinachokufanya upate utakatifu. Sio kile wanachokisema watu kwa nje, kwamba huyu mtu ni mzuri na nini na nini kwa nje, ufikiri ndiye hayo yatakufanya uende mbinguni. Angalia ndani ya moyo wako, kile unachokifanya ndani ya moyo wako, hicho ndicho kitakachofanya uwe mtakatifu au uwe mwovu. Fanya vizuri, ujitakase. Tambua kile unachokifanya wewe ndicho kitakachokupa baraka. Usifikiri, tazame tu vitu vya nje nje tu. Na wale ambao pengine wanasemwa vibaya na watu wakidhani kwamba wale wanaosema vibaya wanawafanya wao wawe wa dhambi. Kwani kwamba hakuna mtu anaweza kutenda dhambi kwa niaba yako. Kwa hiyo dhambi inatendwa na wewe mwenyewe. Kama Yesu anavyotuambia, hakuna kitu ambacho kinatoka nje kinachoweza kukufanya wewe uwe najisi. Tambua kile ambacho wewe unakitenda wewe ndicho kitakachokuchafua wewe, sio wanachosema watu kutoka nje. Kwa hiyo usiogope Hata watu waseme vibaya namna gani, hawezi kutenda dhambi kwa niaba yako. Hawezi kukuchafua, hawezi kuchafua moyo wako. Wewe tu ndio waweza kuchafua moyo wako. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo. Karibu jipatie nakala yako.